Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Under the Same Sun Vicky Ntetema ametoa wito kwa Watanzania kushirikiana na vyombo vya usalama vya ndani na nje ya nchi katika kufichua matendo maovu ili kutokomeza mauaji ya watu wenye ualbino. Mkurugenzi huyo wa taasisi ya Under the Same Sun amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhiwa tuzo ya mwanamke jasiri. Hapa ni taarifa zaidi.
Hafla ya kumtunuku tuzo ya mwanamke jasiri Tanzania kwa mwaka 2016 zilizofanyika katika ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi wa serikali na wadau wa masuala ya haki za binadamu. Akizungumza mara baada ya kupokea tuzo hiyo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Under the Same Sun na mshindi wa tuzo hiyo Vicky Ntetema amesema ni vyema wananchi kujitokeza kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kutokomeza mauaji ya watu wenye albinism.
Kwa hiyo tuwe makini tukiona kwamba vitu ambavyo si vya kawaida vinaanza kutokea kuzungukia jamii ya watu wenye ualbino, tutoe taarifa. Na kama jambo limetokea, tuwe wepesi sana wa kutoa hizo taarifa hata bila kutaja majina, lakini tuwaambie polisi, tushirikiane nao, tushirikiane na vyombo vingine vya dola, kwa mfano ofisi ya mwendesha mashtaka, ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai.
Naye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju na balozi wa Marekani nchini Mark Childress wamempongeza Vicky Ntetema kwa tuzo hiyo na kutoa wito kwa wananchi kupiga vita mila potofu zinazochangia mauaji ya watu wenye albinism.
Kwa hiyo kwetu kama nchi tunapongeza juhudi kama serikali, kwa sababu ni Mtanzania pekee ameonekana kwa juhudi zake, lakini pia inatia hamasa kwa wanawake wengine kuweza kusimama na kwa ajili ya haki zao na makundi mbalimbali ndani ya jamii. Lakini pia ni sisi kwetu ni somo kama serikali kwamba inabidi tuchukue hatua katika kuhakikisha kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika kulinda haki za makundi mbalimbali ikiwemo kundi la watu wenye ualbino, katika kuhakikisha pia ya makundi ya pembezoni yanafurahia haki kama ilivyo kwa Watanzania wengine.
You know, Vicky started her odyssey with respect to people with albinism as a journalist, and she put herself at great personal risk to cover this story of what's happening, the tragedy, particularly in the Lake Zone, but all across Tanzania.
Kama mnavyojua, Vicky alianza safari yake kutetea haki za wenye albinism akiwa mwandishi wa habari, na alihatarisha maisha yake kufanya habari hiyo kuhusu kinachofanyika. Tatizo lililopo hususani kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla,
And I have had this experience in other countries in Africa of seeing what's happened when people look away from the crisis and the tragedy of what's happened to people with albinism.
na nimeshuhudia nchi nyingine vitu vinavyotokea pale watu wanapopuuza yanayotokea watu wenye albinism, na ni mila potofu, tena potofu sana.
And it is a terrible, terrible narrative.
Tuzo ya kimataifa ya mwanamke jasiri ilianzishwa mwaka 2007 ambapo hutolewa kwa wanawake wanaotetea haki za binadamu, usawa wa kijinsia na kuleta maendeleo katika jamii, ambapo mwaka huu washindi wametoka mataifa 14 ikiwemo Tanzania na Sudan. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.